So mmekuwa mkiwika sana, mnasema AI, oh, AI is taking our shit. We can't get our shit together because of AI. AI imekuja ikatu employ na wengine imetu deploy. Oh, we are in trouble, boys. But listen, AI hakuna vile inaweza beat human. Acha nirudie tena, hakuna vile artificial shit inaweza beat brain ya human. Humans wanaweza kuwa beat na God peke yake. To be honest, maana human ndio alicreate AI, so above human ni God. Najua hampendi kusikia stories za God, lakini hivyo ndio iko. You have to believe in something that is above you. Hold on. Lazima, yeah. Lazima you believe in something that is above you, bro. Unaishiaje? Mimi wanashangaa watu wengine wakisema hakuna God. Na wanajiuliza maswali mengi sana. Kwa karibu na highway hapa, so kuna magari hapa ya kifahari. Yeah. Ingawaje ni kwa village, lakini yeah, I see people are living good. Sisi wenye mimi na wewe ndo tunaishi vibaya. But listen, hakuna vile AI inaweza tutoa kwa game. We will always find, we will always figure something else, bro. So AI sasa imeanza kuchukua positions. Nimeona hadi positions za watu, nimeona hadi kuna AI whatever artificial machine ya kunyoa, bro. Sijui iko Saudi ama iko wapi. Unaweka kichwa hivi, bro, in seconds you are, kama mimi nikiweza kichwa hivi, in seconds I'm bald, bro, nywele yote mimi. So baba sasa hivi wako in threat, bro. Wa threatened as fuck, bro. Vinyozi sasa hivi, yeah. Bali hapa kwa village hawajali hizo mambo, bro. Hapa kwa village vitu wanajali ni do. Hata ukiangalia mambo ya AI wanashindwa, AI unasema nini? Tutapata kazi gani? Tutafanya nini ndio tupate hii do? Wewe ongea kuhusu do, achana mambo ya AI. Bali wale wajanja wanajua AI is a threat, bro, right now. Because kuna kazi zingine hata kwa hoteli sasa kuna robots zina deliver food, right? Zina deliver food. Of course kuna kwengine haiwezi enda, to be honest, kwengine haiwezi enda kama AI kupika ndio labda itafika some point huko magari yatakuwa yanapelekwa na AI, even though it will take time, but it is coming. Sasa hiyo time ikifika hakuna vile tutakuwa tuko jobless. Yeah, okay, jobless itakuwepo, lakini hakuna vile hatutakosa kitu kingine ya kufanya, to be honest. So you don't have to worry about AI. Mimi mwenyewe sishtuki. AI imeingia hadi kwa YouTube, iko kwa all media platforms, iko hadi kwa bro, kuna kampuni hapa just next to me, naenda mbali na hapa kando kuna kampuni tu, kuna kampuni and I know they have the resources. They can even take AI right now. In fact, sahi nitaita AI ama nitaita, yeah, they can even put that, they can even install that stuff here. Matter of fact, sahi watu wamepunguzwa, there are some employees wenye wamepunguzwa hapo sahi. Ndio imekuja some extra machines zenye zinafanya way faster and way and less costly. Unaona? So watu siku hizi wameshift kwa technology, bro, because it is fast and also it is less consuming. Sijui kama, yeah, something like that. So no wonder unapata watu wako streets huko nje. Na haimaanishi watu wenye wako streets nao hawapati daily food. So that's why I'm telling you, bro, AI hatufai kukaa chini tukiwaza AI. In fact, tunafaa tuitumie AI. I see people using it very well. Wana wengine wana create videos na AI, wana create ngoma na AI, lakini cha mwisho wa siku haisaidii because people hizi vitu artificial haziwezi beat the raw real stuff. Tuseme tu ule kweli, hizi vitu artificial haziwezi beat real and raw. So unaweza make content na AI, unaweza unda kampani yako inaweza kuwa full of this artificial stuff, but at the end of the day you want that manpower, unataka hiyo labor. So hatufai kukaa chini tukiworry ati, oh, AI has left me jobless. Fuck AI. Hawezi kaa hivyo ndee. Can't. Can't, boy. So kwa sasa tuna adjust tu. Tuna adjust Tuikubali, tu adjust, alafu tuitumie vile hii iko. Yote tisa ni hatuwezi, wale wajanja hatuwezi kaa hivyo. We will just find something else to do with the AI stuff and get our life in order, bro, because we must get our life in order. We must stay focused, boys. Kama Dr. Umar vile alisema, Dr. Umar Johnson, Dr. Umar Johnson anasema we must stay focused, boys. We must stay, we must. We have no other way. Hatuna njia ingine, bro. We just have to stay focused every single day, despite AI, despite external stuff. Sisi ndio tuko na brains, bro. Tunaweza amua to diminish AI sasa hivi. Sisi ndio tuli create hiyo stuff. Or kuna kitu ingine itakuwa introduced yenye tabeti yenye iko sahi. So that's how life is, bro. That's how life is. But sasa hivi mnaona mna overdo, mnaanza ku create some fake pictures. Kama kuna wengine mlikuwa abducted juu na Ruto na alisema zi. Ruto na alisema zi, nyinyi jamaa mna create some fake pictures of me, you are going to jail. You are going to jail. Na akakuwa serious na hiyo story. Wengine wao walizama. Kuna wengine hata wala dead, bro. This is not funny, bro. Kuna wengine wali dead hiyo story. So as much as we adjust to this stuff, tusiende too much. Kusema kweli, hata kama ni wewe ungekuwa na power fulani, alafu mtu anajaribu ku hound, hata ku hound, anajaribu ku destroy your reputation na ni kitu fake, of course you will do something. Come on. Tusijifanye kama sisi hatuna feelings. Of course we'll do something to take care of that, sio? So hivyo ndo ilienda. So tuache kwa mafala to some point and we do the right thing, at least do the right thing on the right time, and also respect yourself. Sijui hiyo sijui inaingilia wapi hiyo, lakini respect yourself. Yeah, respect yourself because you won't use this stuff to do some stupid stuff. Utatumia AI kufanya vitu za kifala kama vile hao majenzi wengine walikuwa wanafanya, because you use this, if you respect yourself, you start using this. Naongea ni kama najua, naongea ni kama ile jamaa wa kizungu anaitwa nani, PLO Lumumba. Like I know too much, bro. Like nah, sis. See, I'm just an average guy at the moment, though. So tusishike na AI. Yote tisa kumi tusishike na AI, jamaa. Because this AI is not going to take us anywhere. In fact, let alone anywhere, it is going to elevate. Hold on, hold on. It is going to elevate us. Itatusaidia to move to the next level if we adjust to it, because hakuna vile tunaweza erase hii. Ishakuja, ishakam. Ishakam. But tusitumie kwa vitu za ufala. And AI sasa hii kitu nimegundua ni inaanza ku beat, inaanza ku lose creativity because people now become lazy, bro. People just become lazy. Ndio wanajua kuna AI, AI ita create thumbnail, AI itafanya nini? Itatucreatia ngoma, AI itanipatia ideas. Like people like right now, bro, hii miaka inayokuja tutakuja tuone vitu zingine za upuzi nyingi sana. I might be one of them doing them, I don't know. But listen, I'm going to try my best to at least be raw, because raw and rare, raw and rare. So tusishike na hizi shit. We are bigger than this, bro, for real. Nasikia kama naitwa. I have to go, bro. I have to go. I have to go, boys.